Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia amani ya nafsi. Mara nyingi tunapozungumza amani, watu huangalia amani ya miji, amani ya nchi, amani ya mtaa, lakini kumbe amani muhimu zaidi ni mtu kupata amani ya nafsi yake pale anapokuwa yuaishi na moyo wake haubabaiki, moyo wake haufadhaiki, wala hana hofu wala hana huzuni. Hii ndiyo amani sahihi inayotakikana ipatikane kwa kila muumini, na ndiyo Allah tabaraka wa taala alipowaleta wanadamu ardhini, jambo alilowahimiza nalo ni moja, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika utawajia kutoka kwangu uongofu, wale watakaofuata muongozo wangu basi hawatapata uoga wa litakalokuja, wala hawatakuwa na hofu ya yaliyopita. Kwa maana kwamba mu'min katika maisha mazuri ya amani ni pale kwamba utakuwa wewe huogopei kesho, huogopi kesho kutatokea nini, kwa sababu kesho ni ya Allah, unaamini ni na Allah, wala huhuzuniki kwa ulichokikosa, kwa sababu unajua kwamba nilipokikosa ni Allah alitaka nikose, kwa hivyo kina kheri kwangu madamu nimekoseshwa na Allah. Maisha haya unapokuwa nayo ndiyo yanaobadilisha mfumo wako wa maisha mzima ukawa na utulivu. Ukiwaangalia wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na kila mapungufu ya dunia, walikuwa na hali ngumu za maisha ya kidunia. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi miwili mfululizo hakuna kupikwa. Bi Aisha amwambia mtoto wa dadake kwamba miezi miwili tuko hapa twaishi, twaona mwezi umeandama, mwezi mwingine, mwezi mwingine, mwezi mwingine, na hapajafuka moshi hapa nyumbani. Lakini pamoja na hivyo, mpaka huyu kijana amuuliza mamake, amwambia, je, mulikuwa mkila nini sasa kama nyumba miezi miwili haijapikwa? Asema al-aswadain, tulikuwa tukila maji na tende tu kwa miezi miwili. Lakini nyumba hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na nafasi kiasi Mtume akimaliza salatu al-isha hana tena programu ya nje isipokuwa yuenda kupiga stori na wake zake. Wanazungumza kwa furaha, wanakumbushana kiasi siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na Bi Aisha, amwambia, maneno yangu, dua yangu hii imekufurahisha? Bi Aisha amwambia, nisipofurahishwa na wewe nitafurahika na nani mwingine? Yuwacheka mpaka aanguka kwenye kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye miezi miwili hakujafuka moto. Na hii ndiyo furaha iliyoko nyumbani. Ziangalie sisi hali zetu leo, twala vipindi vitatu mbali zile nyingine za kuongezea, lakini na nyuso zetu unayemuona abusan qamtarira, uso wake umekunjika, hana raha. Na ukamuuliza kidogo tu salamu, wamwambia salamu alaikum, akwambia mambo magumu. Sasa hii salamu alaikum na mambo magumu ni wapi na wapi? Tatizo ni nini? Ni kwa sababu tumekosa amani ya nafsi, yani hatuna utulivu wa nafsi zetu. Na hili ni jambo ambalo leo ukisoma ulimwengu ukautazama. Nakumbuka nilipokuwa naandaa hutuba hii katika kufanya bahthi yangu, wanasema ulimwengu leo watu wacha matatizo ya magonjwa yalivyoongezeka, watu wanaojiua na kujitoa roho kwa mwaka ni 800,000. Kwa mahesabu kila sekunde 40 kuna mtu anajiua. Na teknolojia hizi na neema hizi na starehe zote, lakini kila sekunde 40 kuna mtu anajitoa roho. Kwa nini wajitoe roho watu na leo wako katika maisha ya raha? Na kwa sababu ile raha ya nje haiwezi kumsaidia mtu kama moyo wake hauna utulivu. Kwa hivyo ni dharura sana katika maisha yetu tujue kwamba furaha yako ni moyo wako utakapopata utulivu, na chombo kikubwa cha utulivu ni imani. Ukitaka maisha ya saada ya furaha, jenga imani yako, itengeneze imani yako, ikuze imani yako. Wallahi utaishi maisha saida ya raha kabisa, kwa sababu wewe umekosa mambo mawili ya hatari. Huna hofu kesho kutakuwaje, kwa sababu inna ma'iya rabbi sayahdi, mimi nina Allah, madamu nina Allah, Allah kesho atanielekeza yeye. Lakini pia huna huzuni kwamba nilipata hili nikakosa hili nikakosa hili. Muumini huamini Allah anapomuondeshea, idha salaba al-abda ni'matan a'tahu khairan minha, Allah humpa minha, humpa neema kubwa kuliko ile aliyomuondoshea. Hii ndiyo imani ya mu'min. Wakati wote mu'min anaamini Allah anapomuondoshea neema ni kwa lengo ya kumpa neema kubwa kuliko ile aliyokuwa nayo. Kuna bwana mmoja fidhuli, msomi wa kileo, alimsikia shekhe akisema maneno haya kwamba Allah akikuondoshea neema anakupa neema kubwa kuliko ile aliyokuondoshea. Akamuuliza shekhe, jibu swali langu. Sawa, uliza. Akamuuliza, neema kubwa ya mwanadamu ni nini? Ile neema unaoiona kubwa sana kwa kiumbe mwanadamu. Akamwambia ni akili. Akili ndiyo neema kubwa iliyomtukuza mwanadamu mpaka Allah asema walaqad karramna bani Adam. Kwa nini? Akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwanadamu amepewa akili. Hii akili ndiyo neema kubwa, na ndiyo akawa ni manatu takalif, sababu ya kuamrishwa mambo na kukatazwa mambo kwa sababu ya nini? Ya akili. Akamwambia, wewe unaamini hivyo? Akamwambia ndio. Wewe umesema mtu akipokonywa neema, akiondoshewa neema yoyote, hupewa neema kubwa kuliko ile. Ndiyo. Sasa niambie, huyu mwandoazimu amepewa neema gani baada ya kupokonywa akili? Kichaa. Mtu alikuwa na akili yake akapata ugonjwa wa akili akawa kichaa. Sasa huyu umesema mtu akipokonywa neema anapewa neema zaidi, huyu amepokonywa akili amepewa neema kubwa zaidi gani? Akamwambia, mpumbavu, mwandoazimu ndiye mwenye neema ambao ulimwengu mzima huipigania na hawaifikii. Unaosikia wanataka upresident nini? Ili awe juu ya watu, lakini pia kuna mahali ana limit, hawezi president kuwa na uhuru kamili. Lakini mwandoazimu afanyalo huru, halaumiwi na wanadamu duniani wala hatalaumiwa siku ya Kiyama. Nani alopata freedom zaidi ya mwandoazimu? Kwa hivyo hata huyu kichaa ana neema kuliko anapopata wazimu, amepata neema kubwa kuliko ile alokuwa nayo alipokuwa na akili. Akirusha, akipura mawe gari la watu ataachwa, lakini kama ana kichaa atasema maskini. Yule mwenye gari atasema akili mali, wallahi, atamsikitikia, hawezi kumchukulia hatua. Na siku ya Kiyama hana hisabu, yadkhulul jannata bighairi, labda kama ni wazimu aliununua. Manake siku hizi watu hununua wazimu, pige vibugizi mpaka uende zako huko, alafu useme mimi hapa hapo hisabu ziko, kwa sababu ulinunua wewe wazimu. Lakini kama ni ugonjwa Allah amempatia, yule yuko kwenye kheri zaidi, amekuwa na uhuru kushinda hata rais wa nchi. Kuna mambo hawezi kuyafanya ila ataulizwa, wananchi watalalamika, maandamano yatafanywa. Lakini nani alofanya maandamano kwa ajili ya kichaa? Hakuna. Hapa duniani uko huru, na siku ya Kiyama ingia janna. Ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi. Mwanamke mmoja alikuwa na tabia taari hala, mara nyingine akili yake inamruka. Wa idha ta'arat taktashifu libasa au thawbaha, na pale akili ikimruka huvua nguo akawa uchi.
Huyu mwanamke akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nimepata maradhi ya akili, kichaa kikija juu huvua nguo mimi, naomba uniombee Allah tabarak wa taala niondoshee maradhi haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inshit da'autu lak, ukitaka nitakuombea kwa Allah tabarak wa taala na Allah atakuponya na hayo maradhi, lakini lau tabaki nayo haya maradhi ni sababu wewe kupata janna, manake huandikiwi dhambi. Yule mama akapima akasema, usiniombee. Kama usiniombee. Alafu akamwambia Rasulullah, walakin niombee kwa Allah pale kinapokuja juu nisijivue nguo nikaonyesha uchi wangu, niombee hilo tu. Moja tuliondoke hilo la kujivua nguo, lakini kichani achie mwenyewe hapa hapa, manake hiyo ndio bridge ya kuingia hapo. Kwa hivyo amini, mumin anaamini neema inayomkosa basi kuna kheri kubwa zaidi Allah kuliko ile ambayo anaifikiria imempotea. Hebu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hii ndiyo imani inaompa mtu utulivu, kama wanavyosema peace of mind. Kule kuwa akili yako itakuwa imeseti kwamba mimi hakuna baya linalotoka kwa Mola wangu, kama anavyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa kullu ma ya'ti min Allah jamilun wa in lam nara fil musibati jamala. Kila kinachokuja kutoka kwa Allah ni kizuri, japo katika misiba hatuoni mazuri, lakini ndani madamu msiba ule, tatizo lile umeletewa na Allah, ndani lina kheri. Hebu nikupigie mfano wa akili tena. Wewe ni mtu kazi zako za magari mfano, akaja mtu na spare ambayo imefanana na gari lako na waiona hii itakusaidia sana, amekuja nayo spare iko sawa ile, akwambie bwana nipe 5,000 bwana nikuzie, na waijua hii ni 100,000, lakini ukipiga mahesabu hata shilingi 5 huna, ile spare ikakupita. Ah, we nipe nitakupa. Hapana. Nabii Allah Yusuf katika kuuza, Allah tabaraka wa taala asema walimuuza fasharahu bithamanin bakhsin darahima maduda. Ukitaka kujua mtu mwizi, angalia katika thamani ya kitu na bei atakayokuambia. Simu ya laki atakwambia 10,000. Sasa hii ni 100,000, mbona niuzia 10? Lazima question mark, udauti hapo, kwa sababu mtu ambaye kitu ni chake anajua thamani yake, lakini cha wizi hakina thamani. Sasa spare ile ikakukosa, walalamika, wallahi ingekuwa nazo bwana, nimembembeleza nisubiri kesho tu. Lakini mara jioni upigiwe simu kwamba bwana, hebu njoo hapa polisi, kuna nini? Ayu rafiki yako fulani ana nini? Yuko hapa amenunua spare, kumbe ya wizi. Wewe utahuzunika tena? Wasema hizo pingu ilikuwa zangu hizo, alhamdulillah. Au vipi? Utafurahia ile spare umeikosa. Pale ulihuzunika kwa sababu spare rahisi hii, lakini utakapojua kwamba kuna mtu amefungwa kwa spare rahisi, wewe utafanyaje? Utacheka. Mumin, jenga imani kwamba wewe Allah ni mpenzi wako. Kila mara wasema alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ni mlezi wako. Mlezi hamtakii anayemlea mabaya. Allah ni arhamu min abawaik. Allah ana huruma na wewe kuliko wazazi wako. Kama wazazi hawataki uingie kwenye matatizo, je, aliyekuumba? Sasa imani hii utakapokuwa nayo ukapata uongofu huu kwamba mimi muhimu ni kumweka Allah mbele, si muhimu ya kuyaweka mambo yangu mbele, ni kumweka Allah mbele. Nikimweka yeye mbele, yeye ndiye atanitengezea mambo. Wewe unaishi na maisha mazuri sana katika dunia yako. Na hili Ndilo jambo liliopotea katika ulimwengu, kwamba kila kiumbe leo ameweka mambo yake mbele. Sasa mtengezaji mambo sio wewe, mfanyaji ni Allah. Yakikoseka ndio pale watu wanapata madepression, watu wanapata hivi, ulcer zinakuja juu, sukari zinafanyaje, pressure nini, kwa sababu yeye lazima nimetarget. Wewe una target gani wewe? Tumia neno naomba kwa Allah tabarak wa taala, si utarget wewe. Pale target yako isipofikia, ndio pale unajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Haya ndiyo yamesababisha Allah aliposema fa imma ya'tiyannakum minni huda. Kinachotakikana ni tufuate muongozo wa Allah. Faman tabi'a huda, yule ambaye atafuata muongozo wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatapata hofu kusema je, itakuwaje? Watu leo walalamika, wasa sijui baada ya miaka 10 kutakuwaje. Wewe wajua baada ya dakika 10 upo hapa? Una garanti kwamba baada ya dakika 10 uko hapa ulimwenguni? Sasa kama wewe hujijui utakuwepo, wapata tabu ya miaka 10 ijayo, tabu gani? Hasanul Basri, watu wamjia wamwambia, bwana, hali imekuwa ngumu sana bwana, hata mtu hawezi kuweka akiba hata shilingi 10 kwa mwezi, dirhamu 10. Amwambia, kwani wewe Mwenyezi Mungu amekwambia ufanye amali ya kesho leo? Hapana, ya kesho ni kesho. Basi wewe fanya haya ya leo, kesho mwachie mwenyewe. Kula yaumin huwa fi sha'an. Dhiki bure, matatizo yamejaa, lakini ukiangalia 90 katika 100 ya matatizo tulionayo ni yale ya kujiwekea kwamba sisi twataka ulimwengu uende hivi, wewe wataka maisha yako yaende hivi, na maisha yako mkononi kwa Allah tabaraka wa taala, katika sifa aliyojipa mwenyewe, fa'alun lima yurid, yeye ndiye anayefanya anayotaka. Allah anapotaka jambo atafanya, ataleta sababu zote za jambo lile kuwa. Jamani, angalia miujiza ya Allah tabaraka wa taala. Turudi kwa huyu huyu Yusuf alayhi salam. Ametupwa na ndugu zake kwenye kisima, sehemu kando, lakini Allah tabaraka wa taala ataka Yusuf atoke kisimani, aliwafanya wale wasafiri wakakosa maji. Tumesahau maji bwana, tafuteni maji bwana. Tafutwa kisima. Lengo Allah atakana ahwajal kafilata lilma, aliwafanya wasafiri wawe na haja ya maji, liyukhrija Yusufa min albir, ili apate kumtoa Yusuf wapi? Kisimani. Ahwaja alwazira lilauladi liyatabanna Yusuf alayhi salam, akamtia hamu waziri mkuu, hana watoto, atafuta watoto wa kununua. Alipokwenda sokoni akamnunua Yusuf ili Yusuf apate makao mazuri. Amwambia mke wake kwamba fanya ahsini mathwaya, mweke vizuri huyu. Allah tabaraka wa taala ahwaja almalik litafsiri ruya. Isitoshe pale nyumbani kukawa na matatizo mengine zaidi ya kisimani. Bibi ya waziri anataka kufanya kumdhalilisha Yusuf kwa kumwasi Allah. Allah ikabidi yule Yusuf mpaka afungwe jela. Allah tabarak wa taala asema kama nilivyomtoa kisimani nitamtoa jela. Akamfanya mfalme aote ndoto na atafute mtu wa kufasiri ndoto ili liyukhrija Yusufa minas sijni kama akhrajahu min albiri. Allahu akbar! Jamani, tuna Qur'ani, mbona dhiki? Akamfanya mfalme atafute mwenye kumfungulia ndoto yake, hakuna mpaka aliyeko jela. Jela ni Yusuf, kama alivyomtoa kisimani akamtoa na gerezani. Lakini isitoshe, fa ahwaja Misra litaami kullaha litaami liyusbiha Yusufa wazira.
Akaifanya nchi ya Misri ipate njaa ili itafute mtu wa kutengeneza uchumi. Ikabidi lengo ni nini? Ili Yusuf awe ndiye mkubwa wa nchi ile. Atoka kisimani yuarudi wa mfalme wa nchi, kwa sababu ni mpango wa nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mumin anatakikana tusiwe kama wengine. Sisi tuna sababu zote za kuishi maisha ya amani, za kuishi maisha ya upendo, ya kuishi maisha ya matarajio, kwa sababu sisi tunaongozwa na kitabu hiki cha imani. Utakapoijenga imani yako kwamba inna ma'iya rabbi, mimi nina Mola wangu, sayahdin, yeye ndiye atakayeniongoza, umemaliza mchezo. Matatizo yanayokuja yote katika ulimwengu ni kwamba sisi tumeiacha imani ya Allah nyuma. Tumemuondosha Allah mbele ya nyuso zetu, tukaangalia matatizo yetu, na mwanadamu hawezi kumaliza matatizo. Mwanadamu maisha yake yote ni matatizo, ni mapambano. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, wewe ni mapambano tu. Kuanzia utoke ulimwenguni ulitoka na dalili ya mapambano. Halii mwenye furaha, hulia mwenye dhiki. Na siku ulozaliwa ulitoka na kilio. Ni kwamba wewe unatoka na mapambano mpaka siku utakutana na Mola wako. Siku ile guu lako litatangulia, nyayo zako zitaingia kwenye kaburi, hapo ndiyo kwenye janna, hapo ndiyo mapumziko yako. Allah tujalie ni wenye kuirithi Jannatul Firdaus al-Ala. Wapenzi waumini, Allahu tabarak wa taala akatuwekea iman ndiyo chombo cha kutubeba, na ndiyo ulimwengu leo unatatizika sana. Ukiwaangalia wanaochukiana ni kwamba wamesahau kwamba wana Allah. Labda wachukiana kibiashara, wamesahau riziki, anna Allaha huwa razzaq, kwamba mwenye kuruzuku ni Allah. Ukiangalia wanaochukiana kwa vyeo wamesahau kwamba Allah asema Allahumma malikal mulk, yeye ndiye mwenye kuweka vyeo, kuweka ufalme. Yanziul mulka ndiye anayeteremsha mtu kwenye ufalme au ndiye anampandisha mtu cheo. Ni kazi yake Allah tabaraka wa taala. Na kila sehemu tumesahau kwamba ni ya Allah, tukaweka malengo yetu. Hapo ndipo yanapokuja matatizo. Allahu tabaraka wa taala katika dawa ya matatizo haya asema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa ulaika hum muhtadun, wale ambao watamwamini Allah tabaraka wa taala alafu wasiichanganye imani yao na ushirikina, wakawa wako nusu nusu, huku wanamwamini Allah lakini huku huku vile vile mbele yake ameiweka dirham na dinar. Hela ndiyo kila kitu. Wasema pesa ndio ulimwengu. La, ulimwengu ni wa Allah tabaraka wa taala. Ulimwengu ni wa, mmiliki wa ulimwengu ni Allah, sio pesa. Waweza ukawa na pesa zote lakini ukaikosa neema moja tu ya Allah, zile pesa zikawa hazina thamani. Bwana mmoja walikuwa wamepata kazi ya kuchimba kisima kwenye shamba fulani katika nchi za Kiarabu, majabali yale, piga lile sururu lile, cheche za moto zinatoka. Mmoja akasema, tabu yote wajua nini? Ingekuwa tuna mali tungepata tabu hii. Hii dunia kama huna hela tabu tu. Basi wako watatu katika kufanya kazi ile, waingia nauba kwa shifti ya piga huyo, akichoka ingia mwingine. Ilipofika zamu yake, akipiga limetoka jiwe la dhahabu, jiwe kubwa la dhahabu. Akasema, leo nimeitikika, leo ameniitika. Vijana wasema saa God kaitika leo, eh? Yule bwana hakuaga wenzake, hakujua hata kubeba nguo, aliondoka bila kujulikana na wenzake, hakubeba hata maji. Nyumbani La nchi zile za majangwa. Akafika mahali kiu inamuua, asema sasa mimi nitafika nayo mjini hii kweli kiu hii? Akapunguza safari, atafuta maji sasa. Akaona kwenye jabali kuna moshi, akasema pale kuna mtu. Kweli alipofika akamkuta bedui pale amekaa, piga vitu vyake, maji yake. Akamwambia naomba maji. Akamwambia una kichaa wewe, jangwani watu wanaombana maji. Sasa tafadhali nisaidie. Tena yule bwana achukua glasi ya maji amuonyesha, piga vizuri, alafu mwambie wewe una mchezo hapa, ni mahali pa kuomba maji, basi niuzie. Wewe hivyo ulivyo nikuuzie nini wewe mchafu wewe? Nina dhahabu hapa. Bedui asema nshawini hapo. Ngapi? Takupa. Akaenda naye mpaka robo ya dhahabu. Bedui amwambia uhai, maji ni uhai, wewe utakufa bila ya maji. Waniuzia kipande cha dhahabu nusu, bado mpaka akakubali yuafa. Na unajua kiu au chochote unachokihitaji ukikiona ndio tabu zake huzidi. Akabidi atoe dhahabu yote ampatie yule bwana, akampa kopo la maji, akapiga, akarudi kwenye sururu zake. Akasema ya Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la. Kumbe neema za Allah ni nyingi. Mimi nilikuwa nikiona ni hela, nimepata dhahabu, nimeuza kwa glasi moja ya maji. Shukuru Allah tabaraka wa taala kwa hali ulivyo, jua kwamba wewe una Allah na unahitaji kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hali zako zote, kwa sababu neema za Allah kwako wewe ni nyingi sana, haziwezi kuhisabika idadi yake. Katika wanavyoni wa karibu, muhadithina wa hadithi, Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani, katika kuitunga khutba hii nimesoma maneno yake ambayo alipokuwa amewapatia wanafunzi yake kufanya bahthi kwenye Sahihu Ibn Hibban, aliweza kupambana na maneno yaliyomliza. Wasema kwamba katika maisha ya Ibn Hibban kuna bwana aitwa Abdullah Ibn Muhammad, asema nilitoka kwenye safari za kivita katika wakati wa ghazawati za Kiislamu, nikashika upande wa bahari, nikaendelea na safari yangu, nikafika mahali kuna kijibanda hivi, nikasikia sauti ya mtu yuwaomba akisema, Allahumma auzi'ni an ahmadaka hamdan ukafi'u bihi shukra ni'matika allati an'amta biha alayhi wa faddaltani ala kathirin mimman khalaqta tafdila. Huyu Abdullah ibn Muhammad asema nikamsikia mtu yuwasema dua hii, ewe Mola, niwezeshe mimi kukushukuru neema ulionineemesha wewe na ukanifadhilisha kuliko viumbe vingi, ukanifanya bora kuliko viumbe vingi ulivyoviumba. Asema ikabidi niseme ni nani huyu anaiomba dua hii kwa nguvu, kwa hamu? Unamsikia anaomba huku kama mtu yugalia. Ana neema gani huyu mpaka akawa aomba dua hii na akiwa na shaki hili kwa ajili ya Mola wake? Asema nilipokaribia kufika kwa yule mtu, nikamkuta yule mtu kwanza pale alipo yuko kwenye hema lililozeeka, hawezi kuondoka, hana mikono. Mtu alikuwa akiomba na raha, yualia mbele ya Mola, ewe Mola, nipe nguvu nikushukuru kwa neema hizi ulizonineemesha. Allah ni kwa kule kunifanya mimi ni bora kuliko viumbe vingi. Hana mikono, amekatwa miguu, hana miguu. Yule bwana hasikii wala haoni. Huyu aomba dua hii, alafu wama lahu min jariha tanfau illa lisan, wala hana kiungo chochote isipokuwa ulimi tu. La ilaha illa Allah. Neema tulizo nazo sisi, tujiulize kwa siku unasema alhamdulillah mara ngapi?
Hana kiungo isipokuwa ulimi peke yake. Yule bwana mshangao ukampiga, akasema haiwezekani, sitopata sehemu. Faqala Abdullah, wallahi la atiyanna hadha rajul wala as'alannahu, lazima nimuulize huyu ana neema gani huyu. Asema nikamsongea yule bwana nikamwambia, hebu niambie wewe hivyo ulivyo na dua hii unaoomba Allah akupe uwezo wa kumshukuru kwa neema, una neema gani? Asema wewe una akili kweli? Waonaje Allah tabaraka wa taala haya majabali angeyaporomosha yakanisaga mimi ningekuwepo? Asema akamwambia hungekuwepo. Akamwambia huko mbinguni, zilioko mbinguni zikateremshwa nyota moja tu inaweza kuniunguza. Akamtajia kumwonyesha hii bahari iliyo karibu, maji yakasogea tu, sina mkono wa kuogelea, nishakufa. Hizi ni katika neema alizonipa Allah tabarak wa taala, lakini imezidi kuwa neema yangu kubwa kule Allah kunijalia nina ulimi wa kumshukuru, kusema alhamdulillah. Jamani, hana mikono, hana miguu, hana macho, hana masikio. Kwa ulimi anaona ana neema kubwa kwamba anapata kumtaja Allah tabaraka wa taala. Sisi tuliobeba neema hizi, mbona hatulali mpaka kwa vidonge? Mawazo haya yametoka wapi? Una dhiki gani wewe mpaka ukazisahau neema za Allah tabaraka wa taala? Asema nikakosa jibu, ikawa amenipa mtihani, najilaumu kwamba mimi kama huyu anamshukuru Allah, mimi ataka nimshukuru mara ngapi? Nikaamua kuondoka. Akanambia, njoo ya Abdullah, e mja wa Allah, hebu njoo. Mimi nina kijana katika neema ya pili, kuna kijana ndiye hunihudumia, unapofika wakati wa swala huja akanitawadhisha, na kuna wakati jioni huja akanilisha. Hebu leo ni tatu sijamuona, ina maana siku tatu hajala. Hebu nitafutie huko nje, manake ninafanya wasiwasi. Asema sikufika mbali, nikapata ule kijana ameliwa na mbwa mwitu, na huyu ndiye mwanawe wa pekee. Asema nikarudi natafuta namna ya kumweleza, nitaanza vipi? Nikamwambia, unamjua Nabii Allahi Ayub? Akanielezea habari zote zilomfika Ayub. Akasema ndiye mfano wa subira katika maisha yetu, na wala usiniambie kitu, inna lillahi wa inna ilaihi, najua yamenifika ambayo hayamfiki Ayub, nishaelewa mwanangu amefariki. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu na yeye akakata roho. Haya ni mifano iko katika vitabu vyetu, utajiri wa elimu zetu, ili kujua kwamba wewe ulivyo, wallahi uko kwenye neema nyingi. Unatakikana umshukuru Allah tabaraka wa taala, unatakikana umjue Mola wako na umwabudu Mola wako. Kwa uchache swala zako tano zisikukose, na matatizo ulionayo yamesababishwa na kitu kimoja tu. Hisabu inayosumbua ulimwenguni ni hisabu ya 99. Watu wote katika ulimwengu leo wasumbuliwa na hisabu ya 99, ndiyo inaotufadhaisha. Tumesahau kwamba tumeletwa kumwabudu Allah, hatumwabudu. Tumesahau kuwa tumeletwa kwa ajili tuwe na maisha mazuri, tabia njema, hatuna tabia njema. Tumeletwa tufanye wema, hatufanyi wema, kwa sababu tumesahau, kwa sababu ya hisabu 99. Mfalme alimuona mfanyikazi wake wa chini ana raha kuliko yeye, kila akimwita, na ndiye mfanyikazi wa chini zaidi, kazi yake ni kusafisha vyoo, mshahara wake duni, lakini akimwita yuwaja na furaha sana. Yule mfalme akamwambia waziri wake, mbona huyu mfanyikazi ndiye mtu duni hapa, lakini ana raha kuliko watu wote, kuliko hata mimi. Natafuta ni jambo gani linampa raha. Mimi nimemiliki nchi nzima na watu wake, sina raha kama huyu. Waziri akamwambia tatizo lake na yeye ni 99. Hisabu ya 99 mfalme ndio inaokusumbua wewe. Huyu hisabu hii kwake hakuna. Akamwambia vipi? Asema Akaleta kikapu akamwambia weka hapa dirham 99, alafu juu akaandika dirham 100. Ndani ya kikapu ni 99, lakini akaandika 100 dirham. Akamwambia kesho utapata jibu lake. Yule waziri akaenda kabla huyu hutoka mwisho kazini usiku. Yule bwana akaenda akamwekea mlangoni sadaka mi'atu dirham, imeandikwa sadaka yako hii dirham 100. Yule mfanyikazi alipokuja kufungua mlango, mlangoni akuta kikapu kimeandikwa sadaka dirham, akakipokea kwanza, akakibusu, akaingia nacho na furaha, Allahu akbar, alhamdulillah. Mke akamuuliza, mume wangu kuna nini? Njoni familia yangu leo neema. Walipofika akasema hisabuni dirham 100 hizo. Zilipohesabiwa ni 99. Usiku mzima hawakula hawakulala, waitafuta. Asema hii moja imeanguka wapi? Amesahau neema, amepata sadaka ya 99, asema imeandikwa 100, hii ya 100 iko wapi? Yule bwana siku ya pili akija kazini amechoka, uso umekundika, hateki, hafanyi. Mfalme asema mbona amebadilika? Waziri anamwambia 99 ishamwambukiza hiyo. Matatizo 99 jamaa ndiyo yanayotusumbua. Mwenye 99 atafuta moja atimize 100. Mwenye 100 hataki ipungue moja ikafikia 99. Twenda mbio kama farasi 99. Lakini Allah kwa miujiza yake na mapenzi yake akwambia 99 usiiangalie dunia, walillahi alasmaul husna. Allah ana majina 99. Kama ataka utajiri, Allah jina lake ni Al-Ghani. Kama ataka ufunguliwe, jina lake ni Al-Wasi, Al-Basit. Kama wataka utakacho liko katika majina 99. Tumeacha kuangalia imani ya majina ya Allah 99, tunaangalia hisabu ya fedha 99. Haitotimia kwa yoyote. Anayepata milioni 10 asema nikiongeza milioni 11 mimi nitarelax. Na aliyenazo hizo 11 asema nikicheza zitapunguza hizi. Sote twenda mbio, tumwamini Allah tabaraka wa taala. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul.